Naona umeamua kusherehesha mapema.
Mapema sisi ndio wanyama bwana. Sisi ndio Simba. Sisi ndio mashabiki. Lazima tujivunie bwana na klabu yetu.
Mnyama ashikiki.
Yaani mnyama huyu mnyama anavuma popote pale. Yaani Afrika nzima mnyama anatambulika. Nani asemjua mnyama?
Mpaka sasa siku ya Simba Day unaionaje? Tunaweza tukaitofautisha na tamasha la juzi hapa?
Bwana, mimi nasema tamasha lililopita ni tamasha ambalo la akina mama kama Sendrof au Kitchen Mada. Na imani hali ya mwanzo iliyopita na sasa hivi ni tofauti. Kwa sababu Simba imejaza watu, wameshamiri kama unavyoona juu kule watu wengi sana. Hawezi kutofautisha na Simba. Yanga bado ni mtoto mdogo sana, sema anataka kujikuza na bado
Kwa inabidi ajifunze kwenu kwanza.
ajifunze kwanza kwa mwanaume. Utakapojifunza kwa mwanaume basi ndio utaendelea kimaisha. Yeah.
Unazungumziaje usajili ambao mmefanya msimu huu?
Usajili ambao tuliofanya tunamshukuru Mungu kiukweli, viongozi wetu wa klabu wamefanya jitihada kubwa sana kuwasajili watu ambao hata sisi katika nafsi yetu tumewaona na tumeona CV zao ni nzuri kabisa. Kama mmoja wapo Fi tumemuona, Okwa tumemuona CV zake, na Okra tumemuona pamoja na Manzoki, japokuwa Manzoki bado hajafika, lakini pia atakuja muda wote, ataasiri hapa. Umeelewa? Simba ni klabu kubwa.
Na nikupe chini za kapeti, yupo mchezaji mmoja leo tutamtambulisha.
Ni nani huyo?
Hatutaki kumtaja, yupo hatumtaji.
Hebu nipe surprise basi, au hatumtaji?
Hatumtaji.
Hatumtaji. Basi.
Hiyo nimekupa kama chini ya kapeti tu.
Bwana, ukiwa kama ni mwandishi, wanasema kwamba hawawezi kumtaja huyo mchezaji. Ni surprise kwa mashabiki au kwa wanasimba wote. Sawa ndugu yangu. Ndio. Yeah.
Na kingine umesahau, kingine tunamwaga Kagere, Kagere tunamwaga leo. Tunamwaga kwa shukrani zake alitufanyia Simba Sports Club kwa misimu minne yote.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Tunamshukuru sana. Kwa hiyo leo tutamwaga wana Simba wote. Angalia kama hivyo watu wanajaa hapo, ukiangalia huku wengine wanakuja. Sisi sio Mandonga FC mtangazaji.
Kabisa.
Sisi sio Mandonga FC. Sisi tumekuja kuangalia burudani.
Kwa wale wengine ni Mandonga FC.
Wengine Mandonga FC.
Wale Mandonga FC.
Na kingine nakupa chini ya kapeti. Aliyompiga Mandonga ni wa kwetu sisi. Wa kwetu sisi.
Bwana, kwanza mimi nataka
Kama hichi, umesikia? Unajua la kuisha aliyompiga Mandonga? Anakaa jirani na huyu bwana huyu. Jirani kijichi.
Bwana ya kweli haya anayosema.
anayosema ni ya kweli kabisa. Kwanza mimi kabla ya yote nataka niwape salamu mashabiki wa Yanga na pia na kamati kuu kwamba kuanzia leo popote watakapoonekana mtaani tunawauzia sumu ya mapanya ya Yanga, sumu ya kuchoma ya kuwachoma Yanga, sumu ya kuwatimua timua Yanga. Yote mautopolo yote tunatoa sasa hivi, tunaua. Unanielewa? Kuanzia leo hiyo sumu ipo inapatikana.
Habari, unamwona yule kajificha kule, shetani njoo bwana. Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ndugu yangu mwandishi, watu wameshamiri wengi sana na watu unavyoona, yani Yanga Day na Simba Day huwezi kutofautisha.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Jamba.
Yanga hawana watu, Simba ndio ina mashabiki Afrika, mpaka watu wenyewe wanajua.
Utofauti mkubwa sana.
Na leo viongozi wengi wamekuja, Rais wa Kafu yupo na kamati yake, viongozi wengi wa Kafu ambao waliona Sako Pape Ousmane Sakho alivyopewa kiatu cha mchezaji bora goli la mwaka la mwaka Afrika.
Afrika.
Kwa hiyo leo viongozi wanataka Afrika.
Barani Afrika. Sio hapa.
Ndio.
Hawajaifikia ile goli.
Ndio.
Saidi Mane.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana viongozi wote wamekuja kuja kushuhudia Simba Day kwamba je, chipkizi ya hawa watu ipo wapi? Leo ndio tunataka tuonyeshe wanaume nguvu kazi.
Pamoja sana.
Na kingine
Nguvu moja.
kuangalia bila biriani, bila kachori, waje kuangalia hapo ndani.
Asante.
Shughuli.